Machafuko na hata mafuriko ambayo yamekuwa yakishuhudiwa nchini yamekuwa yakiacha biashara mbalimbali katika madeni ambayo hutishia kuwatatiza wajasiriamali na hata kiwango cha kuwazuia kukopa tena kwa athari ya kudhoofishwa na kuorodheshwa kwenye CRB. Katika wadau katika sekta ya ukopeshaji sasa wanazidisha shinikizo kwa serikali wakiitaka kuchukua hatua za haraka zaidi kuwasaidia Wakenya walioathirika kifedha kutokana na hali ngumu ambayo imedhihirishwa na wafanyabiashara. Baadhi ya kampuni sasa zinatoa huduma za mikopo bila kujali iwapo wateja wake wameorodheshwa kwenye kukosa ama wameorodheshwa kwa kukosa kulipa madeni yao. Kwa wataalam wanatahadharisha kuwa bila msaada maalum, wananchi hawa wanakabiliwa na hatari kubwa kukwama kiuchumi kwa muda mrefu, jambo ambalo litachangia pakubwa pengo la kiuchumi.
We don't go checking if Kenyans are on CRB. All we need to do is get your import documents for the vehicles you've imported. What we do after that is we do joint registration on clearance, and upon paying Remi Capital, then we transfer the vehicles back to you. We have options from short-term facilities all the way to long-term facilities of up to 2 years. Indeed, many Kenyans are looking forward to importing vehicles. They want to join the transport business, but there is a big challenge in clearing. We see Remi Capital coming in to boost the economy of Kenya. And we hope that we are going to partner with Kenyans to take that to the next level. And hopefully the year 2026 and 2027, we hope that Kenyans are going to import vehicles with confidence without caring so much if they have money to do their imports.
Namna watu wenye ulemavu.